Uko poa eh? Mimi naitwa Baker Flavor. Penzi unalonipa la kisurutani, kuna muda nahisi niko peponi, kumbe niko duniani, waniparazi na zidiki. Penzi letu usilichuje kwa chujio, wakikutie doa nitakupa chiki mami. Bwana nitakuwepo.
Tanzania inafahamika kuwa nchi ambayo ina urithi mkubwa sana wa utalii, utamaduni na sanaa. Tunakutana leo Tasuba kutoa taarifa ya ujio wa tamasha kubwa la utamaduni na sanaa Bagamoyo ambao nchi yetu imejaliwa kuwa nao, na vile vile masuala ya sanaa. Na sisi nia yetu ni kwamba tamasha hili tuendelee kuliboresha, liendelee kuwa tamasha kubwa kubwa zaidi, na iwe ni sehemu ambayo kama umewahi kuzaliwa hujawahi kula ugali mlenda ule hapa, kama hujawahi kunywa supu ya pweza uje Bagamoyo unywe, kama hujawahi kula mahindi uje Bagamoyo ule. Manangu ni kwamba tunataka liwe tamasha pia ambalo mtu akitaka vyakula vyote vya asili vya nchi yetu atavipata. Kwa ni malengo ya wizara yetu na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuendeleza na kuzikuza na kuzifanya sekta za sanaa na utamaduni kwa kweli ziwe na mchango mkubwa sana. Tupo Bagamoyo leo kama mwendelezo pia wa dhamira hiyo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunazikuza sana hizi sekta. Lakini mnafahamu, na bahati nzuri mimi ni mwenyekiti pia wa kamati ya Rais ya kuitangaza nchi yetu. Na mnafahamu hivi karibuni Mheshimiwa Rais alishiriki filamu mashuhuri duniani ya Royal Tour ambayo bado iko jikoni inatengenezwa, na alikuja hapa Bagamoyo na alikuja hapa Tasuba pia. Anatangaza sana sekta zetu za utalii, sanaa na utamaduni wetu. Kwa hiyo pia niseme ujio wa tamasha hili au mwendelezo wake ni sehemu ya juhudi pia za kuunga mkono kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. 8, 29 na 30 dunia itasimama.
Aisha Ramadhan, Ali Makongo, queen of the best melody and no one is come to compare with me. Jike la Simba all the way from Musoma. Kama unanikubali Jike la Simba, piga kelele. Thank you. Nitakuwepo siku ya kwanza tarehe 28 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakutana na burudani itakuwa nzuri tena bulbul. Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Kila nifanyalo hawaachi kunisema.
Mi naitwa Mama Alia. Yes, nimekuwa kimya kwa muda mrefu au mdogo au mchache, lakini sijui, ila mi ni mama kama nilivyosema Mama Alia, nimekuwa nalea kidogo mwanangu, naye anahitaji muda ili naye aweze kukua katika mazingira mazuri na heshima na kila kitu. But nafurahi kuwa hapa, nitakuwepo katika hili tamasha and I cannot wait to see you guys. Naomba mkawaambie na watu wenu wote kama mlivyoambiwa na mheshimiwa, ile siku ya vitu vilaini laini vile, mimi ndo nipo. Kwanza mimi mwenyewe mlaini kweli. Ni kweli mimi siwezi shida, mimi mwenyewe mlaini kweli. Kidogo tu nime mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee, niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa.
Mimi naitwa Frida Amani, nitakuwepo. I'm excited kwa ajili ya hili na najua hii siku ya hip hop itakuwa noma sana. Nafahamu watu wengi hamjaniona kwenye stage hivi. Hasa imagine unakutana na mimi, yani kwenye rap game mimi ndo Madam President, head of the government, naongea na residents. Hey, I feel like Mama Samia. Everybody say I feel like.
Unajua nini nikwambie kitu? Katika maisha kuna kitu kinakera kama umefeli form 4 alafu matangazo ya kujiunga na form 5 unayasikia.
Yaani vyakula, maji, nguo, hadi teknolojia. Mswahili anaweza akakwambia, akakuangalia tu hivi alafu akakwambia maandazi wewe. Alafu unashangaa uni wamekaa tu utasikia nani Amina? Amina maharage ya Mbeya. Lakini usiguse pale kipolo cha bosi. Amina apite hapo utasikia uso umewashuka kama uji wa magimbi.
Kwanza mtanga sifa mapenzi, mwenzenu nikiwa naye ananienzi mimi.
Nawapenda sana.
Mimi nitakuwepo hiyo siku pale, nitakuwa na ndugu zangu baadhi.
Nikishika maiki uwaga sinaga choyo, mtoto wa Kibaha, na leo nimefika Bagamoyo sasa.
So kamomba one night stand ila kudate na mambo ya kuchuna na mi spend. Mans kagida bapa dry bila glass kakataa room tukamalizane kwenye nyasi. Demu wa pili nilimwona anajichetua, kizungu kingi nikaona huyu akishua. Nikamchanganyia tungi akajayo ekulewa tu akaanza kutapika dagaa. Demu wa tatu nilimuona ametoka chicha akanikosha mbaya, nikasema ng'oki hapa amekwisha. Nikampiga sound nikamvuta geto, ile kutoa wingi tu ana bonge la ngeu kwenye kichwa. I say unaua vibe.
Nikavaa viatu.
Mundu kusakamilwa mdunumiko shedu kimboya shedu ngengeni shedu kosipapasi pasi mzaa popote kamtafute Buyonga Buyoya mwana wa Kanguleni. Bagamoyo mimi nyumbani kwangu kabisa. Pole sana mjomba, mpendwa mjomba, na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji. Hongera.
Wale wanaopenda mama bwana, piga kelele kidogo.
Lakini danga wajuzi amenikela, mekujaja cha mizigo wala na usidange dange na madanga na mapendeshe tupate kama ukimpata.
Au sio eh? Na imekuwa kama bahati kwangu kuja kwenye siku ya leo kufika hapa kukutana na nyinyi wakazi wa Bagamoyo, ni ndugu zangu kwenye kiburudani. Mimi natokea EFM, nafanya kipindi cha Singeli, nafanya kipindi cha reggae pia siku ya Jumamosi wananipata pale. Huwa pale nabadilika na kuwa Mjamaika sana, kwa unaweza usishtukie kando mimi. Na wengine wanajiuliza kwamba mjomba mbona ana sauti nyingi hivi? Kwa sababu ni kipaji tu, au sio eh? Na kipaji changu nataka nikionyeshe siku ya tarehe 30 hapo, itakuwa siku ya Jumamosi eh? Namna gani tunaweza tukaswitch kwenye udansa au Jamaican things. So if you don't know, say me tell you know. So better don't miss this. I think it's gonna be big, it's gonna be booming, let me tell you so.
Tutakuwa jukwaa moja, mimi na yeye, na pamoja na Nikki wa Pili naye atapanda steji moja.
Na kwa niaba yangu mwenyewe kama mkuu wa mkoa wa Pwani na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika tamasha letu hili la sanaa na utamaduni ambalo litafanyika katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Niwahakikishie wale wote watakaoshiriki wanaotoka nje ya mkoa huu wa Pwani, katika mikoa mingine na kutoka nchi nyingine, karibuni sana. Tumejiandaa vizuri, ulinzi na usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo tamasha hili ni mwendelezo, tunaendeleza kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kuweza kuwaonyesha walio ambao wamesikia, waliona, waweze kufika sasa hapa physically. Na niwaeleze tu kwamba kwa wale ambao mtakuja, amesema hapa KM Dr. Abbas, kuna activity nyingi zitafanyika, miongoni mwao itakuwa ni kwenda katika mbuga yetu ya Saadani, lakini kubwa mtapata nafasi kupita maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais alipita wakati akifanya Royal Tour, akitayarisha filamu yetu ya Royal Tour. Kwa hiyo maeneo yale mtaweza kuyaona kama ambavyo yatakavyokuja kuonekana hapo baadaye.